Kanisumbua, please Shishi, please Shishi, nikasema it's okay, all out. This is my young brother. So just greeting. Amechanganyikiwa. Anajua Kiswahili? Unajua? Sawa. Nataka picha, mimi sijui hata namtumia nampigaje picha na simu yake. All right. Na simu sio picha. First from Paris. Zawadi yako. Zawadi yako patie nani?
Tumeona da Shilole leo umekuja na mdada, lakini umesema kwamba anatokea Ufaransa na amekuja kumuona Diamond. Nataka tufahamu tu kwa ufupi mazingira alikuwaje na ulijuaje kwamba anakuja kumuona Diamond?
Actually mimi pale Shishi Food napokea watu wengi sana. Wanatoka sehemu tofauti tofauti kama ambavyo hata mimi watu wanakuja kwa ajili ya kuja kuniona. Kwa hiyo siwezi kumbania riziki ambayo Diamond dada anampenda. Akasema Shishi me please. Yaani nampenda sana nakuomba, nikiangalia sana mimi mwanamke mwenzangu. Nikasema uwezo wa kuonana na Nasibu ninao, na bahati nzuri Nasibu leo alikuwa na place. Kwa hiyo nikasema sawa, tutakwenda Hayati, tutaenda kupeleka ukamuone. Si nafsi yako itatulia, ndio. Basi ndio nimefanya uungwana tu.
Dada umesema amekuja na zawadi yake, amemwachia Diamond. Ni zawadi gani hiyo?
Which gift?
Anaulizia zawadi hapo. Which
Anasema ameleta perfume, amemletea yani vitu vingi, yani vya kunukia, vya kupendeza. Yani vitu vingi kifupi amemletea zawadi yake ndio amempatia. Wanaweza akaongea yeye.
Okay, imekuwaje rahisi Shilole kumwamini huyu shabiki wa Diamond?
You born. Okay. Unasema
Imekuwaje rahisi kumwamini?
Imekuwaje rahisi wewe kumwamini?
mimi namwamini, nimemwamini kwa sababu moja. Kwanza ni mwanamke mwenzangu. Pili najua vile ambavyo mtu anavyokuwa, mnaitaje? Yes, nimemuona psychologically tu. Nikasema kwani wanakuja watu wangapi? Si wengi. Lakini sasa nikamuona the way alivyoniambia ametoka hadi Paris mbali, kaja huku, lakini hata kama alikuja huku pia akasema ni jambo langu la kwanza ni kuja kumuona Nasibu. Nampenda sana. Nikiangalia Nasibu yuko single. Labda huenda angemuona communicate. I don't know. Yeah.
Katika mawasiliano yenu lugha gani hasa mlikuwa mkiitumia? Maana dada ya Kifaransa.
Tumetumia, anaongea Kiingereza kidogo lakini Kifaransa ndo anaongea sana. Kwa hiyo mimi nikawa na translate kwenye simu na ananiandikia nasoma. Okay, sawa. Yes, amekuwa rafiki yangu kwa muda mchache.
Hii ni mara ya kwanza kwa shabiki kutaka labda Shilole nisaidie nikutane na mtu fulani.
Sio mara ya kwanza, mara nyingi sana. Au sijui nikwambie mara zote. Sijui tu dada kaja na bahati gani kwangu. Sasa yani sijui kwa sababu ameniambia kutoka mbali.
Umechanganyikiwa na Paris.
Na mimi Paris zinaenda, nimeenda mara nyingi. Yaani unajua imekuja tu ile kwamba mwanamke mwenzangu alafu amependa kumuona Nasibu. Nasibu anafanya vizuri. Anaimba nyimbo za kuchanganya wana kina dada. Kwa hiyo na mimi nikasema kama uwezekano upo, si nimpeleke tu akamuone maskini ya Mungu.
Hili la mwisho kabisa ili uendelee. Shilole, tumeona hivi karibuni umeposti video kwamba umenunua kiwanja Dodoma, lakini umesema unataka kufungua Shishi Food Dodoma. Kitu gani kimekugusa kupeleka Shishi Food Dodoma? Lakini vile vile special ya Shishi Food ni nini hasa na kwa nini mastaa wengi wanapenda kuja Shishi Food?
Shishi Food lina chakula ambacho yani chenye ubora na vile vile chenye testi ya Kiafrika kama ambavyo hata nyumbani sidhani kama watu wanaweza kupika chakula kama kile. Kwa hiyo chakula changu kiko unique, huwezi ukipata sehemu nyingine yoyote duniani.
Na kiwanja cha Dodoma ambacho unataka kufanya Shishi Food?
Hivi karibuni mtaanza kuona maandalizi kwa sababu tutaenda hatua kwa hatua. Lengo kubwa la kufungua Shishi Food Dodoma ni maoni na maombi mengi ya wananchi wa Dodoma. Wengi wamekuwa wanakuja Shishi Food ya Dar, lakini wanasema tunapata shida sana Dodoma, bado hakuna chakula. Kwa hiyo nikasema it's okay, ni chance yangu na ninaweza. Kwa hiyo nikaenda zangu kule, nikakutana na watu wa kule wakanisupport, watu wa serikali, nikapata eneo. Yes.
Sawa, nashukuru sana muda.
Nawashukuru sana jamani, kama mtu ana njia tukutane Shishi Food.